Bana guys, mambo vipi? Naitwa Alex_Ally_26 number kutoka Henry Media. Behind the camera niko na Maston, mshikaji wangu ambaye anafanya kazi vizuri sana. Bana, day ya leo bana niko na location ya wana V1 Sound, wanafanya kitu kikali sana ambacho kinakwenda kuanzia mwaka wao namna hii kimpango. Kwa hiyo hapa tuko na Mnyaturu Mnyamwezi. Vipi hali kwanza?
Jente brother.
Mishe.
Tumshukuru Allah inaenda.
Bana, naona upo kwa V1 Sound.
Kabisa.
Una shughuli gani kwanza wewe?
Mwaliko tu mkubwa nimeupata kwa sababu hii kundi mpya kwangu, nilikuwa sijawahi kufanya kazi nao. Ya, kama hivyo.
Unakuja kucheza kama nani?
Yaani hapa nimekuja kucheza kama father vile, yani kama baba yake na mtu anayeoa. Ya.
Kwa nini mara nyingi wewe unapendelea kuja location peke yako?
Mara sipo peke yangu, tupo wawili hapa. Sipo peke yangu kabisa, kwenye kundi yangu tupo wawili na siendagi peke yangu. Lazima niende na mtu wangu wa karibu, mtu yoyote yule ambaye ni wa kundi yangu lazima niende naye.
Lakini tukiangalia mara nyingi kwenye location nyingi sana unazoea kucheza peke yako kwenye zile nyimbo.
Kwenye nyimbo kuonekana mwenyewe, yani kueti mwenyewe.
Ya.
Utofauti upo. Si unajua lazima niende mwenyewe kama vile Dechike kwenye kazi zetu sisi za Kinyaturu, mimi ndo nachezaga kama baba yake ya Dechike. Mara mimi nacheza baba yake ya Mali. Unaona mambo kama hayo. Kwa hivyo kwenye hususa sana wasanii wengi hapa kambini wanatuchukua kwa sababu kama zile kueti sehemu za wazee wazee vile, si unajua tena maisha yetu ya Nyaturu. Ndio maana mimi nachukuliwaga kama hivyo yani.
Sawa, tukiachana hapo, hii nyimbo naipa asilimia ngapi kwa kutoboa?
Yaani hii nyimbo kwa kutoboa mimi siwezi nikaipatia asilimia zote, ila kwa ubora wake inastahili kutoboa. Lakini siwezi nikasema kwamba itaenda. Si unajua mafuansi, mimi nikipenda mwingine hawezi akapenda, lakini nina uhakika kitapendwa kwa sababu tunafanya vitu vizuri ili avipende. Yeah.
Ila kiupande wako wewe kama umeshaisikilizaje, ina melody gani?
Yaani mimi nilivyosikia na melody nzuri, sijawahi kusikia hapa kambini, ndio nimeisikia sasa hivi kwa majamaa. Yaani ni melody mpya na nina imani itaenda kwa sababu ameelimisha. Yeah.
Sawa, wewe kama Mnyaturu Kwaya tunajua nyinyi ni wazee wa kupiga mabomu, kupiga remix zile. Vipi, una mpango gani na hii nyimbo ulivyoisikia?
Hii ngoma nilivyoisikia, kama nilivyowahi kusemaga kabla ya mimi sifanyagi kitu ambacho hakijaenda, mimi nafanyaga kitu ambacho kimeenda. Sasa hivi unajua kama kuna watu wanatuambia kwamba sisi tunapendelea sana kundi la Nyago Grand Music. Watu wanatuambia hivyo, lakini sio hivyo. Mimi ngoma sijaipatia asilimia 100 kuifanyia kwa sababu gani? Sijaona upepo wake ukoje. Yaani nasubiria ikienda kama vile ninavyotakaga mimi, ngoma inatakiwa ifike hapo ndo na mimi niifanyie kazi. Ndo na mimi nitaifanyia kazi.
Sawa, kama nyimbo imefika K ngapi unaweza ukaifanyia kazi?
Yaani it's okay, mimi naangalia nyimbo inaweza kapiga K nyingi YouTube lakini mtaani siende. Mimi nikaja nikaipiga ikaonekana ni nyimbo yangu, kumbe ni nyimbo ya kundi nyingine. Na hiyo ndio sitaki. Natakaga ionekane hii nyimbo walikopi kwa kina fulani wakaiimba hivi wao. Kwa sababu ukija ukimagine nyimbo nyingi tunazozigeuza sisi tunazipatia kwanza muda.